Nyamaza, nyamaza, wacha kulia.
Shuka twende. Shuka twende.
Daktari hajakuja, endo.
Daktari kama hajasema
Wacha.
Shuka twende dad. Nataka twende home.
Wacha kulia, wacha kupiga kelele. Nyamaza. Nyamaza. Ndio. Nimeona unanipenda. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza mtoto wangu. Nyamaza. Usilie. Nyamaza.
Basi shuka twende. Shuka twende.
Na tutaenda, tutaenda.
Niite dokta. Niite daktari akuje afungulie baba yangu twende home.
naenda kumuita. Anakuja, anakuja.
Niite daktari sana. Sana ongea na kina nani? Mom, sana uite daktari.
Nyamaza.
Sana uite daktari. Dokta.
Wacha kelele.
Anakuja.
Wacha kelele.
Kate, umefanya vizuri kukuja. Sijui kama unajua baba yako alisikia vibaya. Uliambiwa?
Mom, ndio nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia dad ni mgonjwa, ndio maana nimekuja.
Eh, baba yako amegonjeka.
Ni mgonjwa wapi?
Atakwambia.
Ni mgonjwa wapi mom, usiniambie.
Na anasema wewe ndio anataka kuona.
Hey.
Ngojea kwanza, sijamalizana na wewe. Unasikia? Babako anasema wewe ndio anataka kuona. Na mimi kama mama yako Kate, hata kama nikikwambia kitu usikiangi, leo unisikie.
Mom, mimi nataka kujua mahali dad ni mgonjwa.
Ukiingia, ngoja, nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Ni mgonjwa wapi? Daktari anasema nini? Stano, daktari anasema dad amegonjeka wapi?
Nisikize, nisikize kwanza, nisikie, tutaenda utamuona. Mimi ninaomba kitu moja Kate. Mahali alile baba yako ako, hataki mambo ya kelele.
Amepona, ako aje?
Utamuona. Hataki kelele, nataki atuanze kumrushia mdomo ama nini. Nataka uende umuone kama umetulia, uone baba yako. Ni sawa? Ni sawa?
Mimi nataka tu kuona dad mahali yako, venye yako.
Amka tuende. Nifuate.
Hey, dad. Dad.
Wacha kulia, wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia.
Dad ni nini? Dad ulifanya? Dad ni mgonjwa wapi? Eh?
Nilikuwa nakuambia utaniweka nikuwe mgonjwa. Sasa wanasema nilisituka.
Pana dad. Ah ah.
Sasa siku ile uliniwacha ukaenda, mkaenda, mkaenda, mkaenda. Sasa unafanya nikae peke yangu hivi.
Pana. Dad hapana. Sasa uko aje? Sasa unasikiaje?
Ay, Yesu. Ni joto, nilikuwa na joto mingi. Niambie mtoto aache kulia. Niambie kuja. Kuja. Ai, nishike mkono nikae. Nishike. Acha kulia, niko mzima, acha kulia.
Dad, niambie daktari amekuambia nini?
Nilistuka tu, nilistuka.
Pole pole. Sasa uko aje? Uko aje sasa hivi?
Nitapona tu, nitapona. Sasa unakaa wapi?
Uko aje? Daktari amesema.
Nakaa wapi?
Ah, dad, mimi acha kujua mahali mimi nakaa, mimi nataka kujua hali yako, uko aje sasa hivi?
Niko sawa, nitapona tu, nitapona, nilikuwa mgonjwa. Nimetibiwa, nitapona tu. Sasa uko nakaa wapi? Nakaa wapi mtoto wangu? Nakaa wapi? Wacha kulia, si unaona nimeamka.
Mimi niko sawa dad, niko sawa.
Mwekee hiyo pillow vizuri.
Nakaa wapi? Niko mzima. Niko sawa, nakaa wapi?
Unakaa wapi mtoto wangu?
Mimi nakaa.
Wapi? Wapi? Unajua unafanya, wewe ndio unafanya nigonjeke. Na hiyo mtu wako huyo, Matthew huyo.
Dad, usianze maneno za Matthew hapa.
Ya sasa si unaona wewe sasa.
Sasa ukianza kuleta mambo, hapana, pole.
Angalia sasa nimegonjeka. Umeshawahi tangu kuwe miaka hii yote umeshawahi kuona nikienda hosi?
Pole dad, pole.
Unaona unafurahia nikikaa hapa?
Mimi sifurahii, si raha yangu, ndio maana nimekuja. Nimeitwa na nikakuja haraka. Mi sahi kustruggle, tuna struggle huku nje. Tafuta kwa kulala, nafukuzwa, natoka.
Hebu ongea na huyo mama yako, uniambie jibu.
Nataka kujua sababu daktari amesema nini, bills zishalipwa.
Waniandika makaratasi ndio hiyo iko hapo, angalia wakupatie usome. Uone.
Mam, sasa dada niambie ni wapi mgonjwa?
Hebu soma karatasi.
Soma hapo kila kitu.
Baba Kate, Kate wako ndio huyu.
Nimemuona.
Sasa nataka upone.
Mwambie basi, mwambie unaniletea ugonjwa. Hii ni stress hii. Hii si ati ni ugonjwa, ni stress kukaa peke yangu. Nasikia joto mi peke yangu, mi peke yangu.
Dad, dad, pole, pole.
Mtoto wangu na wewe ulikuwa unanitengenezea chai na kunywa, na wewe unaenda. Wala nasikia huko huko, mara huko huko kuvurutwa, kuangalia, ninaona unateseka.
Dad, hapana, hapana dad, mi niko sawa sahi.
Nikikufa utafurahia?
Hapana, sikufurahi.
Hata watu walikuwa wananiambia, hata Martin was pastor, Martin ni pastor. Alikuwa ananiambia utakuwa na stress wewe, kumbe alikuwa sijui.
Achana mambo ya pasta, achana Matthew. Mi sahi nimeachana Matthew. Niliachana yeye. Niliachana yeye, sahi nakaa peke yangu. Sahi sina mtu ako mbele yangu.
Unamwacha wakati amekuharibu, unamwacha wakati amekuharibu, unamwacha wakati amekuharibu.
Sahi sina mtu ako mbele yangu na sina mtu ako nyuma yangu.
Una maisha sasa, una mimi nimegonjeka.
Dad, mi furaha yangu ni kukuona uko sawa. Na mi sahi naona uko sawa. Ndio furaha yangu. Na mi nataka upone utoke hapa. Nataka kuona uko mzima tena. Sitaki kuona hosi. Sitaki. Nataka mjukuu wangu akikuja apate babu yake. Nataka mjukuu wangu akikuja apate babu yake bado ako mzima.
Acha kulia, acha kulia, acha kulia, acha kulia, mimi niko sawa, niko sawa, acha kulia, niko sawa, acha kulia, niko sawa.
Dad, unatoka hosi lini? Unatoka lini? Unatoka huku lini?
Daktari atasema, acha ni
Acha kuambia mam. Daktari amesema anatoka, dad anatoka huku lini?
Hajasema.
Sasa mbona hajasema na daktari mwenyewe ako wapi?
Amesema akisikia vizuri
Daktari ako wapi yeye mwenyewe? Nimuongeleshe.
anakuja. Lakini unajua babako hawezi tolewa hospitalini kama hajapona.
Mbona mambo ziko disorganized hivi? Daktari yuko, hujui mahali siku yenye dad anatoka. Dad mwenyewe haniambii. Sasa nitaambiwa na nani?
Usijali, daktari anakuja. Na babako lazima apone. Hawezi achiliwa na daktari kama hajapona, Kate.
Juu hata tukimchukua kama hajapona, sisi tutamtibu kweli?
Dad si anasema ameshapona. Si wewe ndio unasema dad?
Saa hii amekuona ndio amechangamka.
Si unasema ushapona.
Hata hakuwa anaamka hapo.
Amekuona akaamka tu. Babako hakuwa anatoka hapa, hata hakuwa anaamka.
Napona tu, napona. Wewe wacha kulia. Sasa ukilia sana we, mimi afadhali mimi nilie juu nilikuwa naumwa.
Mimi nataka utoke hapa, sitaki kuona huku.
Sasa wewe unalia nini? Na mimi ndio huyu naongea na wewe, niko mzima.
Dad basi. Pole. Pole nilikataa kurudi home.
Nyamaza, nyamaza. Mtu ukilia hospitali naonyesha kama mimi nakufa. Nyamaza, nyamaza.
Nyamaza Kate. Nyamaza.
Toka, toka nisimame uone niko mzima. Tajikaza tu. Wacha kulia, wacha kulia.
Usitoke hapo mzee. Tulia hapo.
Ah, mama kwa sawa dad, toka tuende home, toka tuende home.
Ukisimama
Wacha kulia.
Dad shuka, shuka tuende home. Mimi narudi home na wewe. Sikai nje tena. Twende home.
Wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia. Unalia mbaya. Wacha kulia. Mimi niko mzima, niko mzima.
Sawa basi. Shuka twende.
Nyamaza, nyamaza, wacha kulia.
Shuka twende.
Daktari acha kuja, endo.
daktari kama hajasema
Wacha.
Shuka twende dad. Nataka twende home.
Wacha kulia, wacha kupiga kelele. Nyamaza. Nyamaza. Nimeona unanipenda. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza mtoto wangu. Nyamaza. Usilie. Nyamaza.
Basi shuka twende. Shuka twende.
Na tutaenda, tutaenda.
Niite dokta. Niite daktari akuje afungulie baba yangu twende home.
naenda kumuita. Anakuja, anakuja.
Niite daktari sana. Sana ongea na kina nani? Mama sana uite daktari.
Nyamaza.
Sana uite daktari. Dokta.
Wacha kelele.
Anakuja.
Wacha kelele.
Daktari anakuja Kate. Juu hata mimi ningetaka kujua atatoka lini.
Mnangoja nini basi?
Wakati nilikuwa na yeye aliniambia bado mzee hajasikia poa. Na kama yeye atampima aone ako sawa, basi tutaenda nyumbani. Lakini akipata hajakuwa sawa, itabidi akae hapa.
Hapana. Dadi, kama unakaa hapa nakaa hapa na wewe. Sikuachi. Sikuachi hapa. Na naomba msamaha mwisho. Naomba msamaha ya mwisho. Pole. Pole kwa yote yenye nimekufanyia.
Asante. Nyamaza. Sasa unaomba kilia.
Najua nimekupitisha uchungu.
Ya, wacha, wacha.
Na ni mimi nimefanya ukue hapa.
Wacha, wacha. Mimi niko mzima, mimi si mgonjwa, nitapona. Nimeshapona, nimepatiwa dawa. Wewe nyamaza tu. Mimi niko mzima, wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia tu, wacha kulia. Mimi niko mzima. Ni vile nimekaa hapa. Nalala, nalala, nachoka ndio sababu. Wacha tu, mimi niko mzima. Wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia. Unalia nini? Sasa unalia nini? Swali, unalia. Huku unajua. Haya yote mimi najua sio wewe. Si nilikuwa nakwambia hii mtoto wangu sio yeye. Ni vile sijui ni madawa aliwekewa, sijui ni nini. Sijui. Sijui. Hadi sijui sasa ni nini. Ni Mungu tu. Na nilimwambia tu hii mwisho itakuja kukua. Shida ni mimi na wewe. Hao watu wote watakutoka. Mwisho ni mimi na wewe. Si unaona mamako vile anakaa hata kulia halii. Anaona tu tukilia hapa.
Sasa unalia, mtoto analia, na mimi nikianza kulia itakuwaje?
Mama, keti keti hapa.
Wewe unalia, mtoto analia, sasa unataka na mimi nilie mzee?
Ni machungu ile nilipitia, machungu mumenipitisha ni mingi.
Hapana.
Nimejaribu hii inakataa,
Sasa dad, unajua
Ndio huyu.
nikijaribu nikipitia
siwashakuwa chokora. Eh, dad, unajua mama.
Mi we nikiongea si hata kama nikiongea ni ukilia, wacha ninyamaze na wewe unyamaze, tuongojee daktari atuamulishe ni nini atafanya. Sawa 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 sawa, mtoto,
Mpe matunda mama, mpe matunda.
Sawa.
umesikia?
Twende tumame.
Dada amekula.
Nimemletea matunda.
Dada, ushakula hizo matunda umeletewa? Umekula?
Ukinyamaza
Nipe hizo matunda basi. Nipe nimpe.
Nishampea.
Amekula.
nyamaza, acha kulia, umelia ya kutosha.
Umefanya vizuri Kate kukuja. Juu hata babako hakuwa anaweza kuongea wala kukaa. Alikuwa anasema anataka tu kuona Kate, Kate, Kate. Umefanya vizuri sana kuitwa na ukakuja haraka.
Sasa nitakosaje kuja na baba yangu?
Umefanya vizuri.
Kitu ya kwanza ulirudiana na yeye, ulirudi kwake. Wakati niliwacha studio ulitoroka. Hata makosa kubwa si yangu ni yako mama. Wewe ndio ungefaa usimame hapo, umsimamie na umsaidie. Lakini uliona vizuri uende. Nilikwambia mimi usitake, mimi siwezi taka kuvunja boma yako. Lakini unaona ni vibaya nakwambia. Ulienda. Ulienda kutaka kujua kama dad ni mgonjwa. Sasa ndio unanikujia kuniambia ati dad ako hosi. Unanikujia wakati mbaya, kama ingekuwa kifo. Ningekuwa kifo ungeenda siku ya mazishi. Ungeenda siku ya mazishi, si ndio?
Kate, wewe ndio ulifanya nifanye haya yote.
Usiseme ni mimi, juu mimi sikukuwa hapo mkipendana na dada.
Ni wewe. Juu mimi hakuna venye ningeweza kuishi bila mtoto wangu.
Ndio, lakini si ulikuwa unajua afya ya dad venye iko.
Nilitaka sana. Nilipenda sana tuishi sisi wote. Nilikubembeleza, ulibembelezwa na baba yako. Kate, urudi nyumbani, ulikataa Kate.
Sawa, kitu utafanya.
Hii mambo yote Kate wewe ndio umetengeneza. Juu mimi nilikataa kwa sababu ya uchungu wako Kate.
Kwani mkilia, mnalia usi sitaki kusikia kulia
Niliona siwezi kukuachilia uende, lakini uliniachilia na ukaachilia baba yako ukaenda.
wewe, sitaki kusikia kulia wewe.
Kutoka uende mimi nilikosa amani. Sikujua hata uko wapi. Simu hakuna, nikikupigia ni mteja, ni mteja. Kama ni wewe ungeweza kuishi bila kujua mtoto wako ako wapi.
Siwezi.
Mbona ukaenda na ukaenda kabisa?
Sawa mama.
Yaani waambie wawache kulia, waambie wawache kulia,
Si dada anatoka hosi. Dada anatoka hosi.
ama wapeleke huko nje walie huko,
Usiwahi jaribu kumwacha. Ndio mimi naweza enda lakini usiwahi acha dada.
sio mbele.
Mbona unaenda na unaenda kabisa?
Nilienda juu mlinikataa.
Hautuambii uko wapi? Tunashinda tukikutafuta usiku na mchana.
Ni raha yangu ilipotea. Nikakosa umuhimu wangu. Nikakosa umuhimu wa mimi mwenyewe. Nikaona niende.
Nyamaza kulia.
Ndio maana nilienda.
Angalia baba yako ndio huyu.
Lakini kuenda nadhani mama utashikilia dad. Nilidhani ulirudi umshikilie lakini umshikilie.
Angalia baba yako ndio huyu sasa. Keti, baba yako ndio mgonjwa na hayo yote ni kwa sababu yako.
Sasa
Mbona baba hata kama alikufukuza mbele ya umati, alikuomba msamaha. Ungesikia tu na urudi nyumbani mkaweze kuishi. Mbona ukaenda na ukaenda kabisa? Ni nini ilifanya ukaenda na ukaenda na ukasahau mpaka na sisi?
sawa. Mimi nishapoa mama, nishapoa. Na nitarudi home. Nitarudi home. Nitarudi home juu ya umoja yenyu na dada. Nitarudi home juu ya mimi kuwapenda. Nawapenda bado. Mimi sijawachukia. I still love you.
Hey. Nyamaza. Nyamaza. Sasa mlikuja kuniona ama mlikuja kuniongezea ugonjwa?
Hapana dada.
Hiyo ni kukuja kuniongezea ugonjwa.
Mimi sahii
Sasa mkilia, nyamaza.
Biblia inasema lazima kukuwe na sababu ya kila kitu. Na kila jambo lina sababu yake.
Nyamaza.
Maybe Mungu alipanga hivi ndio nirudi. Juu sahii nimefika mwisho. Sahii sina mbele wala nyuma.
Nimesikia mtoto wangu, nimesikia. Nimesikia, wacha kulia.
Na kitu ingine mimi nataka.
Tutaongea baadaye.
Kitu ingine, mama acha kuchukia Sue. Mwache kuchukia Sue kabisa. Huyo ndiye amenilea.
Lakini mimi namchukia juu.
Sahii niko huku nje. Ni ananishikilia. Ni ananishikilia. Mwache kumchukia. Mimi nataka mumsamehe. Mama, hata hakuna jambo mbaya amekufanyia. Ushamchukia. Ndio alienda kwa Nyaito. Lakini Nyaito akamfukuza, sahii hana mahali pa kwenda. Wazazi wake wamemkataa. Watoto wake hawataki kumuona. Mimi tu ndio niko pande yake. Ni promise mtamuita. Mimi nataka tu muite mwambie. Acha kuhangaika. Acha tu kuhangaika huko nje.
Tena
Ambia baba yako.
Dad. Sue anahangaika huko nje dad. Huyo mama mwenye alinilea anahangaika sana huko nje. Mimi ningetaka tu umuite. Muongee, msuluhize maneno hata kama hamtarudiana.
wacha nipone nitoka usiku kwanza.
Hata kama hamtarudiana, dad, ni promise.
Wacha hiyo.
Ni promise sahi. Niambie utamuita sahi akuje. Na mimi nikimpigia simu atakuja saa hizi. Sitaki ahangaike tena. Amehangaika ya kutosha. Sahi ni mtu anaenda akibeba gunia nje.
Tena unaniletea ile mtu aliniletea ugonjwa kwa mwili yangu.
Hapana. Mimi nataka tu msamehe. Arudie maisha yake ya kawaida. Acha kukaa ni kama hatakwi na mtu. Ukimkaribisha naye kila mtu atamkaribisha. Ukimtupa atatupwa na kila mtu.
Si ndiye alijitupa.
Mimi nataka tu umuite.
Kwa Mungu mimi sijako.
Nipatie ruhusa nimpigie simu saa hizi.
Mimi kwa Mungu, kwa kusema ukweli, mimi si kutupa Sue.
Nipe ruhusa.
Sue ndiye alijitupa. Aliona pesa, akaona maisha yako ni bure, akaniona mimi ni bure. Sasa tena nitamsamea namna gani?
Baba Kate.
Mimi nataka tu msikie.
Yeye ni kuwa mbaya. Ni nani mbaya?
Mama ni mwanamke.
Baba Kate.
Huwezi furahi mwanamke mwingine akisuffer huko nje. Usifurahie mtu mwingine akifanyika venye wewe huwezi taka kufanywa.
Mimi sina ubaya. Ni sawa, unaweza mpigia simu akuje aone bwana yake juu alikuwa mume wake na amekulea.
Asante mama. Asante.
Mpigie akuje amuone, mimi sina ubaya.
Anione mimi.
Acha dad tu akuje.
Kuone tu ukiwa hospitali.
Acha tu akuje. Hata kama hatakuona mara ya mwisho. Bora tu aende akijua mlishasameheana. Na hamna ugomvi yoyote baina yako na wewe na yeye.
Nitaanzia wapi?
Hata kama atakuja tu aongee zake ukiwa umenyamaza ni sawa.
Mimi sitamjibu kitu.
Lakini dad, mimi kenye nataka tu kuwe na amani.
Ni sawa tu mzee.
Mimi sitamjibu kitu.
Sawa.
Kama nikuniona hata ataweza kuja tu hapa ni hosi, watu wanakuja wengi wananiona, wanapita wengine siwajui.
Hata ukinyamaza dad.
Acha tu akuje niangalie.
Lakini dad.
Kuniangalia mimi sikatai, lakini mimi siongei na yeye. Ni wewe nimeongea na wewe. Uachiliwe ni damu yangu. Siwezi kugonjeka juu ya ugonjwa ya kuletewa. Hii ugonjwa si hata daktari akuje hapa akuelezee. Ni mafikirio mingi.
Dad, mimi nimefanya dhambi.
Mpaka nikastuka. Si ati ni madawa tu walinitunga sindano moja tu. Madawa tu wananipatia nira
Hebu kwanza hata weka hii kitu mbali juu hizi vitu ni za uongo. Kulingana venye hizi vitu zimeandikwa hapa na venye naona dad hapa, hayuko hivyo. Hayuko hivyo.
Hiyo ndio ukweli.
Hayuko hivi. Mi venye naona dad na mi namjua.
Hiyo ndio ukweli.
Venye amekuona ndio ameona.
Mimi venye naona dad sahi na venye hii kitu imeandikwa, hayuko hivyo.
Hiyo ndio ukweli. Alikuwa vibaya. Alikuwa vibaya mpaka akakuona.
Dad, mimi siamini. Dad, wewe ni mtu wa kanisa.
wawekee hapo. Mimi kama wanawekelea vitu vingine mimi sijui.
Wewe ni mtu wa kanisa.
Mimi wanaandika aje?
Na mimi najua wewe ni mtu. Wanaandika mambo zao, acha tu nisikwambie sahi. Na niko na mambo mengi.
Hey, waliandika aje sindano?
Acha naye.
Wameandika uliletwa ukiwa umecollapse, ni ukweli? Ulikuja hapa kama hujisikii. Si ni ukweli?
Sasa ni mambo gani namuuliza?
Ni kweli.
Ni ukweli?
Alikuwa anajua?
Kwa hivyo hata akiletwa hapa hakuwa anajijua.
Mama, ulikuwa akicollapse? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa na nani?
Uliitwa na nani? Uliitwa na nani ukuje umuone?
Niliitwa na mtu mwingine. Sitaki kujua, bora tu ujue mimi ndio nilimleta hospitali.
Dad, mimi nataka utoke hosi. Kuna mambo mob nataka tuongee.
Sawa.
Ndiyo ni aibu. Ndiyo ni mabaya. Sasa sijui utaniweka wapi. Sijui utanitupa. Sijui utanikatakata. Sijui utanizika nikiwa mzima. Lakini mi husema kenye iko kwa roho yangu. It's either niko nimekasirika ama niko na furaha. Nasemanga yote wazi. Unangoja utoke hosi. Nitawaambia mkiwa na mama. Na nitawaita kwa studio. Ndio.
Na isikuwe ni kitu mbaya tunafanya.
Tena mahali ile walisunguza, walisunguza. Nimekuwa natulia kwangu tena ni studio tena niende kusunguzwa.
Lazima utakuja juu.
Si unaona hii kujianika anika hii ndiyo inafanya.
Kama sister no.
Hata nafikiria nikipata mtu ananiambia ile mtoto wako amerudi nyumbani, mtoto wako anarudi nyumbani.
Hata dad si lazima ukuje studio.
Hata wakati nakumbuka wakati nilisikia nikitetemeka, ni mtu mwingine tulikutana hanijui, akaniuliza wewe ni Baba Kate? Eh, ile mtoto amerudi nyumbani. Sasa ikiwa ni wewe ungemjibu aje? Na wewe huyuko. Ikiwa ni wewe ungejibu aje? Ikiwa ni wewe ungejibu aje?
Dad, hayo yote yamepita. Na yakimwagika hayazoleki.
Sawa.
Na yaliyopita sio ndwele.
Ulikuwa unataka Sue akuje afanye nini?
Akuje tu muongee.
Ni nini alikupatia? Ni vile uliona ulikuwa mtu mzima ukamwona kama ndio mama yako, ndio sababu nampenda hivi.
Huyo nilimu appreciate, ni kumu appreciate tu.
Na huyu alikunyonyesha, hata alikunyonyesha miezi kidogo, hata hiyo damu huwezi kufikiria ujali huyu kuliko ule.
Mimi nampenda. Mimi napenda wote. Mimi sibagui. Napenda wote juu wote ni mama yangu. Na wewe ni baba yangu, na wewe ndio uliniletea wao. So lazima ni wa appreciate.
Unajua mambo ya kanisa haitakubaliana nioe wanawake wawili.
Hata sitaki umuoe.
Hata ndio sababu si unajua Sue hatujapata mtoto na yeye, si ndio? Ni kukulea, amekulea mpaka umefika hivyo, si ndio? Sasa mama yako ndio huyu, huyu ndio bibi yangu ya ndoa, na mimi sitakubali kuishi na wanawake wawili. Hiyo ni kujichafua, sitataka.
Hata dad, mimi hata sitaki umuoe. Nataka tu akuje muongee msolve maneno zenyu, lakini usitaki
Nimwambie ni vizuri ya kwa yale alinitendea.
umu appreciate. Juu yeye ndio sahii ni mimi ananisimamia, ananisaidia.
Sasa yeye mimi sikumtoa kwangu. Kama alingekuwa kwangu, mkue vile mulikuwa. Kumwambia asanti sio ubaya. Lakini sasa ameisha kupotesha, amekuharibia maisha, tumelia, tumechoka.
Hajaniharibia juu sahii ningekuwa nimekufa.
Tena nini mama?
Sahii ningekuwa ni maiti sahii dad. Lakini kama si Sue. Kama si Sue sahii singekuwa. Kama si huyo Susan, dad singekuwa sahii. Juu mahali tunaishi.
Na venye mimi naishi tukiwa na yeye.
Lakini si mzee alikuwa amekwambia urudi nyumbani ukakataa.
Wakati huo kidonda yangu ilikuwa imepona. Na ningehitaji amani.
Sasa ulikuwa uongo. Kwa nini huku kunielezea wakati ulikuwa unaongojea nigonjeke ndio ukuje kuniambia hayo tena?
Dad, ndio maana nimekuambia kila jambo lina wakati.
Wewe nimekusamehe wewe. Wewe ndio sababu nilikuita unione tuongee na wewe. Nikiwa usije kuambiwa ati dad aligonjeka juu yako. Umesoma kadi pale, umesema ni uongo. Na daktari hawezi kudanganya. Si una hawaongezei.
Wanaongezeanga mambo zao. Dad, mimi ni mtu nimesoma na najua.
Daktari ni mtu anaandika kitu kile anapata kwa mwili yako. Anaandikia mtu ukimwi na anakufa ukimwi. Kama ni ukimwi aliandikia, wacha ongoje nikufe. Lakini kama ni kushtuka, nilishtuka ndio.
Ndio, hizo karatasi zimeandikwa vitu mingi.
Hata niliona kisungusungu. Achana nayo.
Hii karatasi imeandikwa vitu mingi. Ona, imejazwa kutoka huku mpaka huku.
Vitu, acha na mambo ya daktari.
Imeandikwa kutoka huku mpaka huku.
Hiyo ni
Hizi ugonjwa
Ndio hiyo.
vitu ya sijui kama ni hiyo ama ni hiyo.
zote ni uko nazo kwa mwili.
Mambo ya daktari achana, ni vitu kitu yote imeandikwa huko. Lakini hiyo ni mambo ya daktari.
Hiyo si ukweli. Hiyo ni uongo.
Sasa wawache waniandikie, lakini mimi mwili yangu vile nimesikia wataongoja mpaka wasahau. Juu mimi stress ni wewe. Wewe ndio uniletea. Ukikuja mimi nitafanya kazi yangu vile nilikuwa nafanya. Tukae vizuri, tukule, mimi hakuna kitu wananiandikia mimi. Hata wakiniandikia hiyo ni yao.
Dad, ni hivyo basi.
Nasikia hiyo ni yao. Wacha waandike karatasi iko na kadi iko. Kutaka pesa wataandika ndio, lakini mimi vile nakuambia nilikuwa nahisi joto mingi kwa mwili. Sasa nikashindwa, hata nikasikia nimechoka miguu. Si ati ni hata walinibeba wakaniweka kwa gari kukuja hapa. Si ni mimi niliingia kwa gari. Wako. Ate
Ilikuwa aje?
Alianguka, hata hakuwa anajisikia.
Uliangukia wapi?
Mahali niliitiwa mahali alikuwa.
Kwa barabara.
Na wakati alikuwa nilimpata, niliitisha gari, nikasaidiwa na watu wengine walikuwa hapo, nikamleta hospitali.
Uende hospitali.
Na
Ukaletewa
Sasa huyu
hakuwa
ambulance.
alikuwa wapi?
anajisikia, na hakuwa anajisikia, hakuwa anajisikia.
Na nilikuwa peke yangu. Sasa huyu ameshakwambia uzuri, umeniona niko mzima. Twende nyumbani.
Twende nyumbani. Twende home.
Hebu.
Ulikuwa unataka Sue afanye
Lakini kabla twende.
Nikeleza nini ni Sue?
nini?
Nasikia? Ni Sue? Si hizo kelele ni za Sue. Na kwani ulikuwa unamwambia kwenye unaenda?
Nilikuwa nimemwambia.
Ulikuwa ushamwambia unakuja hapa?
Nikamwambia nitampigia simu lakini juu alijua ni wapi na namuita sasa I guess ndio huyo amefika.
Lakini yake sio anakuja kuleta vitu kwa hapa.
Hapana.
Hapa saa
Nilimwambia
Director,
hii
Asilete karakulia hapa. Tafadhali, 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 tafadhali.
dad, venye tu watakuja.
Sitaki, nimeliliwa ya kutosha.
Hapana.
Mimi sio maiti.
Hapana dad, venye tu watakuja.
Unasikia?
Mkubali tu.
Akuje na upole, sina nafasi ya kuweka Sue. Na baridi niko naye ni mingi. Mkitaka kunio mtoto wangu, kama unajua enda umuonye. Kama unajua atakuja kulia hapa, mimi sio maiti.
Mwache tu aongee kenye iko kwa roho yake.
Basi.
Acha tu amwage tu kenye iko kwa roho yake.
wacha basi kwanza tupee mzee muda. Juu hata daktari ananiambia ni mzee muda wake wa kukunywa dawa za masaa. Sasa mzee, lala tukufunike, tusikuache teseka.
Niko sawa, niko sawa, niko sawa, nitajifunika, niko sawa. Najisikia vizuri. Na huyu daktari asiniandikie vitu mimi sielewi.
Yeah?
Enda, enda tu. Huyo mtu ukikuja na yeye umwambie mimi sitaki kustuliwa.
Lakini dawa za leo si zilikuwa sawa? So unasikia kitu?
Sawa dad.
Mimi sitaki kustuliwa. Hiyo kustuliwa ndio kunifanya mimi na corrupt. Sitaki hiyo tena.
Uko sawa. Umesikia?
Mwambie akuje polepole vile mama yake alikuja, vile umekuja, anione aende mahali ama naenda.
Sawa.
Lakini ujue kuanzia leo ujue hapana.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Eh.
Acha tumngoje Sue watu wangu. I'm Stano and of course you are watching Pastor Show. Let's meet in a bit. Of course, you remember the best you can do is to subscribe, to like, comment, of course to share. Let's meet. Wow. Hii kesi ni ngumu. Hii kesi, hii kesi, hii kesi. We. Hii kesi ni ngumu sana. Ngumu, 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 ngumu sana. Wow.